Kwingineko ni kwamba viongozi wa vijana katika wadi za Mwea na Makima katika kaunti ya Embu wanatoa wito kwa serikali kuyasaidia mashirika yanayoendeleza vita dhidi ya uraibu wa mihadarati na pombe. Viongozi hao wanasema kampeni za uhamasisho kuhusu madhara ya utumizi wa mihadarati na ubugiaji pombe zinapaswa kuimarishwa miongoni mwa vijana ambao wengi wao wanatekwa na uraibu huo. Mdhamini wa kundi la vijana la Mwema, Nicholas Kasanga, amesema kampeni hiyo inaweza kufanikiwa endapo viongozi katika eneo hilo watashirikiana na serikali kufanikisha juhudi za wale wanaopambana na uovu huo. Kasanga alisema hayo wakati wa warsha ya kuhamasisha vijana katika parokia ya Kitololoni ya kanisa Katoliki eneo la Makima.
Kutumia haya madawa ya kulevya yatachangia pakubwa sana kukuwa na mashinda katika jamii zetu, kama ni familia zitaweza kubomoka, zile familia changa kutokana na utumizi wa madawa ya kulevya. Pia kuna yale mambo ambayo taweza gusua furugu na kutakuwa na imani katika eneo zetu kwa ajili ya utumizi wa hayo madawa ya kulevya.
Tunaweza kupasha wito kwa serikali na kwa viongozi na pia kwa viongozi ambao ni wa community apart from the political leaders ambao wako na uwezo, pia kuna NGOs. Tunaziomba ziweze kujitokeza kutusaidia because as far as it is concerned tunaweza tukafanya mambo lakini we cannot do, especially when it comes to resources.
I request the government to be partnering with the associations, organizations which are already established to ensure that they do as much of these programs, because we have seen that we need such of programs that deals with drug abuse in different sectors. So watoke pale juu, let them do programs kule rural areas in these sectors kama hizo tumefanya, na kule pia ambapo hakuna serikali karibu, let us be able to teach or educate this to young people as many as possible to young, na pia they should be sponsoring these programs.